Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Makamu wa rais wa Dar es Salaam Young Africans wa wananchi hawa anasema kwamba huenda fainali ikawa ni Yanga dhidi ya Al Ahly.
Hiyo na timu yao imevuka hatua hizi. Bakadena mmemwona kijana amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzito leo. Mimi nampa yeye man of the match. Nje ya uwanja tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Wananchi wameitika kuja kuiunga mkono timu yao, waendelee kuja kwa wingi. Mwarabu hafi kwa msuli tu, lakini umeona kazi aliyoikuta hapa leo Mwarabu. Hakuja akakuta watu akacheza cheza nao kidogodogo. Anajua sasa amecheza na mtu ambaye, na niwaambie kuna mtu wa Al Ahly nimekuwa naye niko juu tangu mchezo unaanza, badala ya mchezo amekuja kuniambia Yanga na Al Ahly watacheza fainali ya kombe hili.
Asante.
Na Al Ahly watacheza fainali ya kombe hili.
Sawa, mawazo unasemaga msemo wako mmoja kwamba mdomo kila mmoja nao, ila sasa inategemea na utumiaji. Inawezekana kabisa Yanga kucheza fainali. Inawezekana Yanga kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika endapo tu karata zake akizichanga vizuri. Unajua Mamelodi amefungwa mchezo mmoja kati ya michezo 18 ya klabu bingwa barani Afrika.
Vizuri.
Amefungwa na TP Mazembe tu. Yaani ndio mchezo wake wa kwanza kufungwa. Mwanzo yani ndani ya dakika 90.
Michezo 10 ndani ya dakika 90, yes.
Ndani ya dakika 90. Zingine anatolewa kwa mikwaju ya penalty.
Na extra time.
Na extra time. Ndio anatolewa. Ndani ya dakika 90 amefungwa na Mamelodi na TP Mazembe.
TP Mazembe.
Naona huyu nani Al Ahly, huyu anafungwa sana hapa kwenye makundi.
Huyo kufungwa anafungwa.
Kwenye makundi anafunga kwa sana.
Kwenye makundi anafungwa.
Lakini atoke kwenye makundi aingie robo, sio mwenzako huyo. Yaani utafanya kila kitu lakini sio mwenzako. Lazima atapita sehemu inayofuata. Sawa, performance ya Dar es Salaam Young Africans ya wananchi, performance ya Yanga kwa ujumla. Wamecheza na Mamelodi na nani na Al Ahly, mechi dume sana. Mechi dume sana. Lakini pengo la Joyce Lomalisa Mutambala. Anaumia Joyce Lomalisa Mutambala, lakini pia performance ya wachezaji kama Aziz Ki na Max Nzengeli. Watu wanalaumu kwamba Aziz Ki hakuwa kwenye form. Max Nzengeli naye hakuwa kwenye form. Lakini kwa nini aingie Zawadi Mauya? Watu wanajiuliza sana. Tuangalie performance nzima ya wananchi hii ya Yanga.
So far performance ya klabu ya Yanga katika mchezo wa Jumamosi dhidi ya Al Ahly, kiujumla ilikuwa ni performance ambayo ilikuwa inaridhisha, ilikuwa ni performance ambayo ni nzuri. Na ukija ukiangalia kuanzia dakika ya kwanza kabisa klabu ya Yanga walikuwa wa moto kweli kweli, kuweza kusakama lango la klabu ya Al Ahly.